Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na KILLI, na hapa bwana kuna sasa hivi tunafahamu KILLI bwana anazunguka kwenye, anafanya media tour kupromote ngoma yake ambayo imetoka hivi karibuni, ngoma fulani hivi amazing sana. Sasa KILLI bwana, katika hii media tour yake kuna mambo mbalimbali ambayo anakuwa anazungumzia, hasa katika record label ambayo ametoka KONDEGANG. Tumetoka kuletea story tokea jana kwamba bwana KILLI aliweza kuulizwa kuhusiana na wao kuweza kujitoa pale KONDEGANG, akasema hawajajitoa bali walitolewa. Waliitwa siku moja KILLI, Cheed pamoja na Angela, wakaambiwa bwana, sisi tunataka tuterminate mkataba na nyie. Unaona bwana. Lakini pia Wasafi siku ya jana alifanya pia interview na kaulizwa pia kuhusiana na magari ambayo walipewa, na KILLI akakiri kwamba bwana, gari tulirudisha kutokana na kwamba tuliambiwa zile gari zirudishwe, na zile gari walipewa wanasema hazikuwa kwenye mkataba, walipewa tu kama zawadi wazitumie kama wasanii wa pale. Hata pia makaratasi yale makadi yalikuwa yameandikwa KONDEGANG. Naona bwana, haikuwa imeandikwa jina la msanii, yalikuwa yameandikwa KONDEGANG. Kwa hiyo maana yake walipotoka wakaambiwa gari waziache, maana yake watatumia wasanii wengine ambao watasainiwa pale KONDEGANG, au sio? Ukiachilia mbali na hivyo, KILLI pia aliweza kufunguka siku ya jana kwamba bwana yeye anamheshimu Harmonize kwa sababu alikuwa ni bosi wake na nini, lakini anasema kwamba yeye ameanza mziki Harmonize hajulikani. Yaani Harmonize kwake ni mchanga sana kimziki. Harmonize kwake ni mchanga sana kimziki. Kuna wimbo wake hivi KILLI wa zamani sana ule, rudi nimekonda sina raha, rudi umeniachia majeraha. Nadhani ule wimbo kipindi unatoka Harmonize alikuwa bado hajatoka, au sio? Ya, kwa hiyo KILLI anasema kwamba mimi nimeanza mziki Harmonize hajulikani. Kabla ya kuwa popote pale, KILLI alikuwepo tokea zamani. Nimeanza kufanya mziki kabla ya kuwa kwenye record label. Nimetoa nyimbo yangu ya kwanza mwaka 2015 nikiwa sipo kwenye record label yoyote ile. Hata CEO wa label niliyotoka hivi karibuni Harmonize alikuwa hajatoa nyimbo wala hajulikani. Unaona bwana. So hayo ni maneno ya KILLI. Sasa bwana KONDEGANG wacha wamvae bwana ndugu yetu. Wakamvaa kweli kweli, wakaona kama amemletea dharau bosi. Sasa hapa bwana comment za waja ni nyingi, akaja akasema ila sasa hivi ni star mbali kabisa huyo Harmonize. Amekukuta kwenye game lakini still tunakuona kama chipukizi tu, sikio kama mkuki wewe. Akaja akasema nimecheka kweli kweli, eti sikio kama nini? Kwa sababu kwamba ukitoa Kiuno featuring Ibra hakuna nyimbo nyingine ambayo naifahamu ya huyu mbwa. Akaja akasema kwamba je, ni wewe na Konde umesahau? Akaja akasema alafu sasa hivi hata sabufa hana, ukimnyoshea kidole anaona umemnyoshea panga. Kwamba bwana KILLI sasa hivi hata sabufa hana, ukimnyoshea kidole anaona kama umemnyoshea panga. Jamaa mwingine pia akaja akasema kwamba nimecheka, kwa hiyo unataka kutuambia nini labda? Akaja akasema jamani, mbona panga? Akaja akasema kwamba pambana, wacha kumsema sema mwanaume mwenzio, kwa sababu kwamba alafu hadi leo yeye ndiyo hajulikani. Do. Akaja akasema Harmonize alikuwa sahihi kabisa kuwatimua hawa watu, nilijua tu Harmonize hapendi masinichi. Kwa sababu kwamba Wasafi na Diamond Platnumz wao wanasherehekea pale linapokuja tusi kwa Harmonize. But msisahau kuwa Diamond Platnumz anayo stress, anafikiria wapi pa kuanzia ili kulizima goma la Single Again. So hapa anasema kwamba Wasafi na Diamond Platnumz wao ni sherehe pale ambapo inakuja kashifa yoyote kwa Harmonize. Lakini huyu hapa anaenda mbali zaidi, anasema kwamba Wasafi wanasahau kwamba Diamond Platnumz ana deni kubwa la kuifunika ngoma ya Single Again. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo anataka kusemaje labda? Kwa sababu kwamba ndio hatukatai, ila una nini cha kutuaminisha amekukuta kwenye muziki? Sio kauli ya kuzungumza, hiyo dunia imeenda mbio mno. Anasema kwamba ama anasemaje huyo? Anasema ndio hatukatai ikakukuta kwenye mziki, ila una nini cha kutuaminisha amekukuta?
Sio kauli ya kuzungumza hiyo. Dunia imeenda mbio, inaenda mbio mno, ama hujui kuona ndiyo kuamini. Anasema kama mimi hajakulipa, kwamba kama mziki haujakulipa tafuta biashara nyingine bro, ili upate pesa. Mambo ya historia peleka jumba la makumbusho. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama unafuatilia haya mambo kwa umakini mkubwa na kiundani zaidi siku hadi siku tangu zilivyoanza hizi taarifa mpaka kufikia leo hii, kwa namna pande zote mbili hakuna kilichokubaliwa kutokana na taarifa hazina ushahidi kwamba tunahusika kwenye haya mambo yanayoongelewa, na ukisoma kwa umakini utagundua sina lolote la kusema. Asante. Pumbavu kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo tufanyeje? Pia akaja akasema nyimbo yenyewe inaitwa Rudi. Kali kinoma. Anasema tumebang nayo sana advance. So huyu hapa ameweza kuitaja ngoma ambayo aliitoa mwaka 2005 ambayo inaitwa hiyo Rudi. Nimetoka kukuimbia Rudi nimekonda sina raha, Rudi umeniacha majeraha. Ngoma fulani hivi makini, ngoma fulani hivi safi, ngoma fulani hivi ya kwenda. Kwa wale ambao kidogo mziki tumeanza kufuatilia toka kitambo sana. Mimi nimeanza kufuatilia mziki 1992. Nilikuwa sehemu moja hivi nje ya nchi nafanya biashara huko. Nakuwa nafuatilia muziki wa Tanzania. Kwa sababu kwamba ikawaje Harmonize akawa mkubwa hadi kufungua, hadi kujiunga kwenye record label yake. Haya basi, kimuziki huyu KILLI amefikia wapi? Akaja akasema official KILLI, wewe ni mpumbavu. Sasa inakusaidia nini kusema hivyo? Na umemtangulia kuimba ila bado unatia huruma. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.